Ndugu yangu, ni kumaanisha vile umesema kwamba lazima mtu wa bodaboda apate training, ni kumaanisha kwamba hata hii overlapping wanafanya on the left. Wewe unaendesha gari hapa left, unashtukizia mtu wa bodaboda pia ni makosa.
Ni makosa makubwa,
Na hii kwamba hawafuati traffic lights pia ni makosa.
ni makosa makubwa sana. Yeye anafundishwa jinsi, Bwana Boni, wewe ulienda kufundishwa gari, kuendesha gari.
Na kukanyaga kwenye pavement ya kutembelea?
Hatia kabisa. Tunafurahi sana. Unajua NMS county wametoa sheria zingine, sheria za juzi, nafikiri umeziona.
Yes.
Usiteme mate, usikojoe na nini na nini. Na pia wameongezea kuendesha kwenye pavement. Kwa hivyo wana pikipiki ambao mko Nairobi, chuma chenu kiko motoni. Na niko sure kwamba hata kaunti zingine pia sasa zitachukua mkondo huo huo. Kwa hivyo kuendesha kwenye pavement ni hatia. Mafunzo ambayo watu hao wanapewa, Bwana Boni, ni mafunzo kama ya dereva yeyote yule mwingine. Jinsi wewe ulifundishwa kuendesha gari, zile sheria ulizofundishwa ni hizo hizo. Sababu hii pikipiki pia ni gari lingine, ni gari la miguu miwili. Kwa hivyo haupaswi kuvunja sheria yote ya trafiki hata kidogo. Tii hizo lights ikiwa zinasemekana usiende hapo hapo, usi overlap. Una overlap ukienda wapi? Na pikipiki lazima uwe umetimiza umri ambao unafaa kuendesha pikipiki. Kwanza miaka 20 kwenda mbele. Hata 18 hatutaki. Wewe bado mchanga, umetoka tu shule juzi.
20 years.
20 years. 21 kwenda juu.
Na uwe na leseni.
Pale lazima uwe leseni. Na hii leseni lazima uende training school.
So that means lazima uende training school.
Vizuri kabisa. Na sasa hivi shule nyingi zina train nyingi sana. Hata tumeanzisha tunapewa Kenya leseni kufungua shule ambazo ni purely rider schools. Sio za mchanganyiko wa magari na nini na nini. Kwa hiyo tunaomba Wakenya waje wafungue hizo shule. Ni rahisi. Bwana Boni, shilingi 11,000 unafungua hii shule. Sasa tunasema Wakenya fungueni hizi shule jameni, mpaka mashinani tusaidie hawa vijana. Kwa lazima uende hiyo training. Baada ya training tutakupatia hiyo leseni. Baada ya kupata hiyo leseni pia utachukua muda kidogo ujifunze vizuri, ndiposa uingie wapi? Barabarani. Uwe na mavazi ambayo yanatakana vizuri. Vijana wengi wanaendesha na t-shirt. Anapigwa na ule upepo. Wengi sasa wanakufa kwa sababu ya magonjwa ya kifua. Magonjwa ya kifua, unajua ya kifua hayaponi haraka, Bwana Boni. Haya, kuna wale wanaendesha bila hizo helmet, zile kofia. Na ukiangalia, ukienda katika hospitali nyingi sasa kuna zile ward za hao wenzetu ambao wameumia, hao watu wa pikipiki. Na ukiangalia injury nyingi ni za kichwa. Na Bwana Boni, injury ya kichwa kupona si rahisi. Mara nyingi tunapowafundisha tunawaambia, unajua tikitiki maji, eh? Ile tunda. Ukiliangusha barabarani hivi ama kwenye sakafu, vile hupasuka. Hivyo ndivyo kichwa mtu hupasuka. Na hawajali.
Mtu wa bodaboda anafaa kubeba abiria wangapi? Maximum.
Mmoja tu.
Mmoja ndiye maximum.
Mmoja maximum.
Hamwezi ruhusu watano?
Ikiwa ni wawili, Ni hatia, ni hatia kabisa.
Kwa sababu ya time.
Ni hatari. Kwa sababu sasa unajua pikipiki tofauti na gari. Gari wewe kidogo ile protection yako iko kwa sababu uko ndani ya chombo fulani. Pikipiki mwili wako
Ndio body ya motorbike.
ndio body. Sasa umeweka watu watano, hebu angalia, umewatia katika hatari kubwa sana. Tunaruhusu watu wawili ikiwa mmoja ni mtoto.
Okay.
Ya, mtoto hadi miaka 12 hapo, mtoto huyu, 13 mtoto huyo taruhusu abebwe, lakini lazima awe na mtu mzima hapo.
Okay.
Mtu mzima yuko nyuma, mtoto anakuwa katikati.